Karibu katika Bongo5 Makala. Kiki kipaji duni kuikosoa WCB, shobo kwa Alikiba ndiyo kaburi la Harmorapa kimuziki. Machi 23 mwaka 2017, jina la msanii Harmorapa liliteka ghafla mitandao ya kijamii na vyombo vya habari. Ni baada ya kutokea katika mkutano wa aliyekuwa waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo Nape Nnauye na waandishi wa habari. Unakumbuka katika mkutano huo kulitokea tukio la Mheshimiwa Nape kutishiwa bastola, ambapo Harmorapa alitimua mbio kama Usain Bolt. Baada ya mbio zake, hata wale ambao walikuwa hawamjui waliweza kumjua. Kwa nini Harmorapa? Licha ya Harmorapa kupata umaarufu mkubwa nje ya muziki, lakini ni wazi inaonekana ameshindwa kutumia umaarufu huo kwa upande wa muziki wake, na hatimaye sasa hasikiki kabisa. Hata matukio yake ya nje ya muziki hayana nguvu tena kama ilivyokuwa hapo awali. Ni zaidi ya miezi 7 Harmorapa hajatoa wimbo wowote. Mara ya mwisho kutoa wimbo ilikuwa ni Agosti 24 mwaka 2017, ambapo alitoa wimbo unaokwenda kwa jina la Ajitokeze. Swali la kujiuliza ni kwa nini kijana huyu aliyetokea kupendwa ghafla hasikiki tena? Mambo kadhaa ndiyo aliyompoteza msanii huyo. 1. Kiki na kipaji duni. Ukweli uliopo wa mambo utaendelea kuishi miaka yote ni kwamba Harmorapa hajawahi kupendwa kutokana na muziki wake, bali vituko vyake. Huyu ni mwanamuziki na sio mchekeshaji, hivyo utaona bidhaa aliyokuwa anauza inapishana na wateja wake. Machi mwaka jana, wakati anagonga vichwa vya habari kupitia tukio la Mheshimiwa Nape, alikuwa ameshatoa ngoma mbili ambazo Usigawe Pasi na Kiboko ya Mabisho. Watu walitarajia baada ya tukio hilo ngoma ambazo zingefuata zingefanya vizuri, lakini ikawa ndivyo sivyo. Ngoma aliyofanya na Sipwa ya Nundu pamoja na Roin ilitoka Mei 8 mwaka 2017. Haikufanya vizuri kama ile aliyofanya na Juma Nature Kiboko ya Mabisho. Baada ya hapo hajaweza kutoa ngoma nyingine kubwa kwa upande wake. Hata hiyo ya mwisho sasa, zaidi ya miezi 7 haina video, kitu ambacho si kizuri kwa msanii anayechipukia. Unakumbuka kabla ya tukio la Mheshimiwa Nape, Harmorapa aligonga vichwa vya habari hasa mitandao baada ya kujitokeza hadharani na kudai ana mpango wa kumuoa Wema Sepetu. Wema Sepetu ni huyu aliyekuwa Miss Tanzania, aolewe na kijana amekuja mjini hivi karibuni. Ilikuwa ni historia ya aina yake ilomfaa mwandishi wa habari za burudani, hasa wale wa udaku. Kipindi anaweka wazi dhamira yake ndio kipindi ambacho alikuwa ametoa ngoma mbili za mwanzo. Hata hiyo dhamira yake ilikuwa na nguvu katika vyombo vya habari na mitandao ya kijamii kuliko muziki wake. Katika matukio yake mawili aliyotengeneza, kulikuwa na nafasi ya yeye kutoa muziki mzuri na watu wakaupokea. Tukubaliane kuwa kuna baadhi ya wasanii hutengeneza matukio, yani kiki, na siku chache mbele wanatoa nyimbo na zinafanya vizuri. Hilo la Harmorapa lilionekana kutofanya kazi kabisa. Naweza kusema ni kutokana na kipaji chake kutokuwa kiwango kikubwa, yaani ni butu. Alijikita kutengeneza matukio kuliko muziki. Utakumbuka kuna kipindi alisambaza picha mitandaoni akiwa na msanii wa muziki Amber Lulu aliyedai kuwa ni mpenzi wake, lakini hata hivyo ilikuja kubainika hawakuwa wapenzi. Hata project walioitengeneza hadi leo haijatoka. 3. Kuikosoa WCB. Kwa mujibu wa producer Mr. T-Touch, wakati Harmorapa anakwenda studio kwa ajili ya kuingia katika muziki, alikuwa akitumia jina la Jembe la Kusini. Baadaye kutokana na kufanana kwa mbali na msanii wa muziki kutoka WCB Harmonize, ndipo akajiita Harmorapa. Hata hivyo, producer mkongwe P-Funk Majani alimuonya kuhusu kutumia jina hilo na kumweleza kuwa kitendo hicho kingemfaidisha zaidi Harmonize. Nilimshawishi kabisa, toa jina hilo, tumia jina lako mwenyewe. Hajanijibu vizuri, P-Funk aliambia FNL ya East Africa TV. Kitendo cha kuanza kutumia jina la Harmorapa kilimfanya baadhi ya wasanii hasa mashabiki wa Harmonize kutoka WCB kutompenda. Siku zilivyokwenda akajikita katika vita ya maneno na dansa wa Diamond Platnumz Moses Iyobo. Katika ngoma yake inayokwenda kwa jina la Kiboko ya Mabisho, ameamua kumchana kabisa Mose Iyobo. Harmorapa ameeleza kuwa tulikuwa wasafi kabla WCB, maneno yao machafu hayanivunjisi. Agosti 4 mwaka 2017, katika mahojiano na Tricod Skills, Harmorapa alisema kati ya vitu asivyopenda Kabisa katika maisha yake ni kuzungumzia WCB, kwani ana vitu vingi vya kuzungumzia nje ya lebo hiyo. Hili swali linajirudia kama matangazo ya vifo, lakini kiufupi nishawahi kusema siwezi kufanya kazi na msanii yoyote kutoka WCB, alisema Harmorapa. Akiendelea na mahojiano, alisisitiza na alieleza kuwa kiu yake ni kufanya kazi na Alikiba, kwani ndiye msanii anayemkubali zaidi kutoka Bongo na mikakati ya kufanya kolabo hiko tayari. Niseme msanii bora kwangu ni King Kiba. Kiukweli sijui nisemeje katika kile kiwango chake cha uimbaji wake, umaridadi wake, performance zake ndicho kitu kinachonivutia, alieleza Harmorapa. Wakati anatoa kauli hiyo ilikuwa ni miezi michache iliyopita tangu agonge vichwa vya habari mara baada ya kwenda kumpokea Alikiba Airport akitokea Afrika Kusini alikokuwa ameshinda tuzo ya MTV EMA 2016. Katika mapokezi hayo, Harmorapa alitengeneza tukio la aina yake pale alipompigia Alikiba magoti na kumkabidhi zawadi ya t-shirt. Hata hivyo, Alikiba hakuwa na muda wa kuzungumza naye. Ukiachia sababu mbili nilizozitaja mwanzoni, sote tunafahamu kuwa Alikiba na Diamond, yani WCB, ni kambi mbili washindani kimuziki. Hivyo Harmorapa alitaka kutumia uchochoro huo ili kufanikiwa kimuziki. Harmorapa alikuwa akionyesha jitihada kuwa yeye ni Team Kiba, lakini Alikiba mwenyewe hakuwa na muda naye. Katika moja ya interview, Alikiba aliwahi kuulizwa kuhusu kolabo kati yake na Harmorapa. Hakujibu chochote zaidi ya kucheka na kuondoka. Hata hivyo, kwa upande wa Team Kiba alipotegemea kuwa ni kambi yake hakupata chochote, na kwa upande wa pili tayari alishakuwa hana maelewano mazuri. Hivyo alibakiwa na mashabiki wanaopenda kiki na vituko vyake na si muziki wake. Asante kwa kuisikiliza Bongo5 Makala, lakini pia asante kwa mwandaaji wa makala hii Peter Karo. Ni mimi msomaji wako Lati Laty.